Nitakuonesha vile wanafanyanga mikutano. Sema amen. Nitakuonesha huyu mtu wa nyumbani wakiongea na simu ya kiroho na mtu wako Nairobi wa kuingiza kwa devil worship. Na hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kunaandaliwa watu every time in your life. Ukilala na ukiamka, ambia Bwana Yesu akusaidie uelewe
kile kimepangwa kwa anga ya watoto wako kwa jina la Yesu. Sema amen. Endelea.
Wakafanya shauri wamuue,
Lakini wakasema, sio wakati wa sikukuu,
lakini wakasema isiwe wakati wa sikukuu,
isije ikatokea ghasia katika watu.
Watu wanajua nyota yako inaweza leta fujo katikati ya maadui, na ndio maana nakuinua siku ya leo. Ikiwa waliogopa kusiletwe fujo, ninaongea kama nabii, kabla mwaka hujaisha, nimeanza kuleta fujo kwa maadui zako, nimeanza kuleta fujo kwa wachawi wako. Kabla tufike Disemba, kabla tufike mwaka mpya, ninaleta fujo. Tayari nimeleta, nimejua wanaogopa fujo, ninachochea
kwa jina la Yesu.
Amen.
That's why I come here, even if nobody's coming here, I come and I pray. Sema amen.
Amen.
Nataka niweke fujo kwa nyumba yetu, kwa maadui wa shamba yetu, kwa maadui wa community yangu, kwa maadui wa maisha. Nitaweka fujo mpaka waniachilie in Jesus.
Amen.
Na kutia roho ya kisirani ya maombi. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Maombi yako iwe ya kisirani. Ipa pa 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 pa, ipa pa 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 pa. Wanatokea unawakanyaga, wa kiroho wanaona unatokea unapiga pa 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 pa.
Hiyo ndio inaitwa roho ya kisirani.
Amen.
Piga Yesu makofi. Usiwahi aibika kwa sababu ya Mungu wa moto. Wengine wanakuharibia ndoa ndio waibike. Omba ukiwa una hiyo ndoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wengine wanakuibia pesa uboeke.
Sitaboeka, nitapiga pa, nitapiga
pa, nitakaa kama mtu tajiri kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Wengine anakuweka ugonjwa ndio waibike. Hata mkituma magonjwa, nitashika kitanda ya hospitali, nitaitikisa na mkono moja, nitaiacha hapo, nitaenda nyumbani kwa jina la Yesu. I am not sick in Jesus' name. I am not in Jesus' name. I am very powerful in
Jesus' name.
Amen.
Yesu makofi. Nimekwambia kuna kitu inaitwa evil ritual. Eh? Watu wanapanga. Wewe unafikiria sijafanya? Mimi nimefanya mahesabu yangu yote tangu maisha yangu. Mimi si mjinga. Kwetu kuna watu si wahubiri na wameoa, nikuwe niko mhubiri sijaoa. Ninajua ni roho ya aibu inizuie kuomba. Nitaomba kukiwa hivyo kwa jina la Yesu. Hakuna kitu utaniambia.
Yesu ametukubalia zote. Anasema njooni
kwangu mkiwa vile mlivyo.
Niko hapo kwa Bwana Yesu kwa jina. Nasongea mbele zako Bwana wa mabwana. Hata wakinikataza nitakwenda kwa madhabahu, nitasema shala baba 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 baba. Waitane waseme wewe toka hapa una ndoa, nitaendelea tu baba baba. Wewe toka hapa una pesa, nitaendelea baba baba. Wewe toka hapa una kazi, bado naendelea. Na tukizunguka zunguka, ninabarikiwa, ninapata ndoa, ninapata kazi, ninapata maendeleo. Wataongea na watanyamaza, ninawazima na kupatia baraka leo, zikawazime in Jesus
name. Kumpangia Bwana Yesu haikusema hata kuvuka. Enda upange. Nitaendelea kwa jina.
Amen.
May you prosper in Jesus.
Amen.
Yaani angalia. Wanapanga. Nimepangua kwa jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri.
Sema amina.
Amen.
Wewe ukija kwa Nabii Joshua ni mtu wa kupangiwa, umwelewe. Piga Yesu makofi mazuri.
Ujue
lakini the panga ninamuona Yesu vile ameinuliwa. Nimemuona Bwana ameinuliwa. Nimemuona Bwana Yesu alivyoinuliwa.
Yaani wanakupinga,
lakini unaona Yesu. Sema
ninaondoa chochote kimezuia baraka zako, chochote kinakupinga usikie kama uko mdhaifu, ninaiondoa kwa jina la Yesu. Chochote kina Usikie kama utaendelea na wokovu. In the line of crossing today, I
Make you cross over in Jesus name.
Amen.
Umeenda kwa jina la Yesu. Hii mipango yote ni kwa sababu nimeamua kufahamia Kenya. Nimeamua kuingia kwa TV. Nimeamua kununua kamera. Nimeamua kwenda crusade. Nimeamua kuinua madhabahu. Wale walio niondoke, wale walioondoa ABCD hawataki nipange wasiaibike, nitakuaibisha kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea baraka za kuaibisha maadui forever in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Unaniambia ukiwa mrembo hivyo kuna mtu wa kwenu alipanga usiolewe,
na siku ya leo nampeleka chini kwa jina la Yesu. Alikunyang'anya sikatai, lakini we have the power and I restore you today in the name of Jesus. Anataka uharibiwe, hautaharibiwa. Ninakataa
kwa jina la Yesu.
Amen.
And you will not die before
your time in Jesus mighty name.
Amen.
Hai, sema amina.
Amen.
Hata shuleni ulikuwa unaingiza vizuri kabisa. How comes uko hivyo? Waliiba. Nimerejesha kwa jina la Yesu.
I restore back
your life Jesus name. Ibada hii ya Jumapili tarehe 30 ni comeback service. Sema amina. Kuna kitu kwa mpira inaitwa comeback. Sema amina. Kuja kwa hiyo ibada turudishe baraka zako. Sema amina.
Amen.
Sababu nimeangalia nikaona hii mwezi ilikuwa na wiki 5. Na wiki ya 5 huwa hatuna ibada yote, lakini sasa ibada iwe na meza ya Bwana end of month, na tuweke ibada ya comeback. Narudi kwa baraka zangu kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Comeback inamaanisha wanakufunga kwanza, goli inaingia na wewe unarudisha mawili kwa jina la Yesu.
Dakika 90 zikiisha unakomboa hiyo moja, halafu mnasukumana kabla filimbi haijapigwa unawaweka. Ndio maana maandiko yanasema waliokuwa wa mbele watakuwa wa nyuma na waliokuwa wa nyuma watakuwa wa mbele. Walikucheka sababu una ndoa yako itakuwa na furaha kuwashinda. Walikucheka una pesa zako
zitakuwa extra. I give you extra money.
I give you extra change in Jesus name.
Siungojee uone watoto wa maskini wataendesha magari mapema kwa jina la Yesu. Pokeeni hiyo roho kwa jina la Yesu.
Wale waliachwa watoto wao
ndio wanatawala saa hii, ndio wanatawala kwa jina la Yesu.
Wale watoto
hamukukula Bluebird na wamango walikula, angalieni nyota yenu saa hii ndio itang'ara kwa jina la Yesu. Ya Yesu makofi mazuri. Sema amen. Because you enter in a prophetic church, and the prophetic church speaks a lot of noise. Sema amen. Kanisa prophetic linaongea. Nyinyi hamjasoma ile maandiko nasema kwamba walinisukuma sana nianguke, lakini Yesu akanishikilia. Yesu makofi mazuri. Tafuta umpatie. Inasema they push me, walinisukuma. Iko Psalms, angalia kwa Google, inasema walinisukuma. Sio ni Psalms 118 ama 113. Walinisukuma sana ili nianguke. Hapa watu wote wako hapa hii nyumba mmesukumwa, lakini nimewaokoa kwa jina la Yesu. Receive that courage. Ni Daudi, sio mimi. Hebu angalia kama iko. Angalia.
Inasema walinisukuma, lakini sio leo simunikubalie tusukumane na wao kwa jina la Yesu. Hata wewe usisukume bila kusukumana, ninakupatia power ya prophetic. Wakikusukuma na wewe wasukume, wakikusukuma na wewe wasukume, wakisukuma ndoa yako na wewe wasukume, wakisukuma wewe magonjwa na wewe wawekelee, wakisukuma kisirani na wewe
na kuwapatia nguvu kwa jina la Yesu. In the book of Psalms number inapatikana wapi hiyo? Waambie. Zaburi. La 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 la. Zaburi wapi? Mlango wa
Psalms 118 verse 13.
Hebu fungua hapo wale wako na Biblia. Psalms 118. Kumbe nilikuwa correct. Verse what, my sister?
Verse 13.
Verse what?
13.
Oh my God. Soma. Kumi na 100, Zaburi 100. Oh. Psalms 18 na pen. Ui, kumbe hapa nimesukuma nitainuka kwa jina la Yesu.
Wala umesukumwa, be ready to raise again Jesus name. Ninakupatia power leo. Ukirudi kwa nyumba yako, enda uinuke kwa jina la Yesu. Usiangalie kuanguka kwako, usiangalie kusukuma kwako. Wewe angalia maneno ya kiunabii. Nimekuraise again. I raise your level, I raise your ministry, I Raise your money, nainua biashara yako, ninajua iko chini, lakini I raise you once again prophetically, spiritually, I raise you today, you will make it in the name of
Yesu makofi mazuri. Nisome Phyllis.
Nitaanza verse 12.
Anza 12 mpaka 13.
Walinizunguka kama nyuki.
Walinisukuma kama nyuki. Yeyote anakusukuma kwa ndoto, anatokea kama hizi, anatokea kama nyuki, anatokea kama chura, anatokea kama kinyonga kinyonga. Hiyo roho ya polepole ajiwekee
mwenyewe. Nimemaliza. Sema amen.
Amen.
Pe mundu kuswania nukuminie ngukuonia sitani ya Yesu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Me am a man of wale mmekaa na you know I go up, I go down and I don't care. Sema amen. You shall rise it again in Jesus' name.
Naona mtu anaoleka tena kwa jina la Yesu. Naona mtu akipewa pesa tena kwa jina la Yesu.
Wachana na hao watu wanasema oh, kulienda na kukaenda. Utarudi kule ulikuona wao. Mungu akupe ingine kwa jina la Yesu. Kama hiyo haiwezekani, Mungu akurestore. Sema amina.
Huwezi kufia hapa ati kwa sababu hakuendangu na kusukuma uende mbele kwa jina la Yesu. Huko mbele nimetengeneza kwa jina la Yesu. Huwezi kufa hapa na njaa na chakula iko kule mbele. I push you to your level in the name of Jesus. Usiniambie hujasoma, masomo iliharibiwa kama ile yangu iliharibiwa, lakini tunajisukuma. Wakinunua magari tunanunua, wakijenga tunajenga
na wao, wakimwanga mawe na mimi namwanga kwa jina la Yesu. Sema amen. I am ready for the ministry. Look the preparation in Jesus' name. Nitume Bwana Yesu niende nikakomboa watu wako. Piga Yesu makofi mazuri.
Usiponiona
ujue nimeenda kukomboa watu wa Mungu kwa jina la Yesu. Sema amen. First.
Walinizunguka kama nyuki.
Walinizunguka
nyuki. Oh my God.
Walizimika kwa moto kama wa miibani.
Walifanya nini?
Walizimika kwa kama moto wa miibani.
Kitu cha kwanza waliwaka moto. Kunaweza waka,
lakini Yesu akatuliza kwa jina la Yesu.
Yeyote mwili wako unawaka na magonjwa, ninaituliza sai ndio ujue I'm a general prophet. Sickness will not kill anybody here. Sickness will not kill you. It will not take you to hospital. It will not eat your children. It will not eat you.
Nimekatazana kwa jina. Piga Yesu makofi. Angalia mfano wangu. Sikufi moyo kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Mmoja alikuja hapa ananijua, ndiye alinileta kwa hii wani. Akasema mimi siamini wewe vile unaweza hapa. Kamwambia Mungu wangu ni mkubwa na nimeishi kumwamini na nitaendelea kumwamini. Wale tuko pamoja, tuaminini Mungu. Msiangalie mambo makubwa, angalieni vile mtayaangusha kwa jina la Yesu.
And today I give you another spirit now. Raise up and God take your blessing in Jesus' mighty name. Ujifunze kukimbizana
na baraka zako no matter what. Ukiwa peke yako tu nitakutuma na utashinda kwa jina la Yesu.
Walinizunguka kama nyuki,
Walizimika kama moto wa miibani.
Bwana aliwazima
kama moto wa miiba.
Kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali.
Kwa jina la Bwana niliwakatalia mbali.
Verse 13.
Lakasia baadaye.
Walinisukuma sana ili nianguke,
Walinisukuma sana ili nianguke.
lakini Bwana akanisaidia.
Inueni mikono namna hii. Wale wamesukuma Bwana amekusaidia kwa jina. Piga Yesu makofi mazuri.
Unajua kuna kitu wanaweza kukuambia
iko ndani yako na wakwambia utengeneza kaburi yako. Sitatengeneza, nitaishi kwa jina la Yesu. Receive that power in Jesus name.
Saa ingine wanaweza kausha mambo ukasema nimeenda
hapa, nimeenda, utaenda, umefaulu kwa jina la Yesu. Rudia tena verse 13.
Ulinisukuma sana ili nianguke,
Ulinisukuma sana ili nianguke,
lakini Bwana alinisaidia.
Lakini Bwana alinisaidia.
Endelea. Iko hapo tu.
Verse 14.
Irudie tena.
Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana alinisaidia.
14.
Bwana ni nguvu zangu.
Wale utamwamini Bwana leo, hata kama kushapangwa,
God is your strength in Jesus' name. Wakampangia Yesu hatakufa, watamuua na hatafufuka. Wakaweka maaskari zaidi ya 100.
Yesu alitokea hapo katikati kwa jina la Yesu. You will shine between them in Jesus' name. Kwa Yesu makofi mazuri kabisa na ukubali.
Ninakuona, ninakuona kwa level zingine. Sema amen. Nimeandika hapa nikasema you will come back again strong
in Jesus mighty name. Nimezoea chuki ya wanadamu mimi, unaniona hapa sana, chuki ya wanadamu nimeizuia. Hata kuna mtu tu utamwangalia hivi umwambie unampenda akuchukie, na hakuna kitu umemfanyia, kumwambia tu I love you, na ulikuwa unatafuta tu mkae, anakuchukia. Kuna mtu mwingine utamwelezea kile unapitia akuchukie badala akusaidie. Mimi nitakushika mkono, sitakuchukia kwa jina la Yesu. Nikijua udhaifu wako nitakuinua kwa hiyo udhaifu kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu hata ukimwambia ndoa yako ilivunjika atakuchukia na akuite malaya. Mimi sitakuchukia, nasimama na wewe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu hawajui kuinua wengine. Wako mapasta hawajui kuinua, wanataka wale watu wameinuka. Mimi nimezoea wale watu wamenyanyaswa, sababu gospel yangu ni ya Yesu. Anasema nimetumwa niwahubirie masikini. Nionyeshe mtu alikuja hapa tajiri? Hakuna. Watu walikuja kama wanahangaika, watu walikuja kama kuna matatizo, lakini tukaanza kupekua na hatuchoki, tunaendelea kwa jina la Yesu. Sema amina. Ukisoma kitabu cha Mathayo hapo tulikuwa, inasema wakakusanyika. Halafu Matthew chapter number 2 ndio mbaya zaidi. Inasema kumbukeni alivyowaambia. Anauliza, mmekuja kufanya nini? Tumesikia amekufa, tumekuja kuomboleza na kumwangalia. Wakaambiwa huyu jamaa yuko hapa. Sema amen. Kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wale waliokufa? Piga Yesu makofi mazuri. Unajua ninaongea kama mtumishi wa Bwana. Wewe hautapatikana kwa hiyo listi kwa jina la Yesu Kristo. Wanaofutwa kazi, jina yako imetolewa leo in Jesus name. Matthew chapter number 2 verse 16 to 18. Inasema wanawake wakaenda kumwangalia Yesu. Wanawake ni watu wazuri. Waliposikia Yesu ameshikwa na ameuawa, Pasaka ilipoisha wakaenda kuomboleza. Niliambia watu usiwahi nihurumia, I am a giant. I am very powerful. Mimi ni mtu wa kusonga hata masaa ya kilio, napigana. Na wewe nataka uwe kama mimi kutoka leo katika jina la Yesu. Sema amen. Wanawake wako na huruma, lakini hiyo siku walikatazwa. Wakaamua huyu mnatafuta hapa si wa kuhurumiwa, huyu ni wa kupiga na kuua. Wakikuuliza Joshua ni nani, mwambie huyo ni fighter, ule ni mtu wa vita. Ati hayuko sawa, usimpeleke, peleka shida zako. Hata huyo mtu akiwa chini anainuanga mtu kwa jina la Yesu. Kuna watu si lazima tuwe na magari ndio tukuombee upate. Sema amina. Ai, naongea kama nabii. Kuna watu si lazima tuwe na maplot ndio tukuombee upate. Tunaweza tukakuombea na ukapata, na sisi hatuna. Usiulize hiyo ni kwa nini. Hiyo ni mambo ya kiunabii wesani na. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuna mapasta hujitetea na hiyo. Sema amina. Nimepitia kwao. Niangalie. Sema amen. Spiritual is a different case and the physical. I repeat once again. I don't know if you are getting me. I repeat once again. Unaweza kosa vitu fulani, lakini nikakuombea ukasipokea kwa jina lako. Huyo ni nabii, is not a reverend, is not a pastor. Don't look the physical. I am carrying spiritual powers in Jesus' name. Receive them in Jesus' mighty name. Usingojee nichangamuke ndio changamuke. Naweza kuwa sijachangamuka, lakini Kuinua hiyo siku ukapata pesa kwa jina la Yesu. Because I am very spiritual. Sema amen. Sikia vile nasema. Wanawake wakamhurumia Bwana Yesu, wakaambiwa wekeni huruma kando. Semeni amina. Mimi naombanga hata wakati maombi haitabiki. Mimi naweza kemea wakati hufai kukemea. Na haifai. Sema amen. Because I am very spiritual. And you, I make you spiritual in Jesus' name. Kila mahali unapitianga, watu waone nguvu za Mungu kwa jina la Yesu. Mimi hata nijifiche wapi, mtu ataniambia wewe ni pastor. Wewe ni mhubiri. Wanajua wajui nabii. Wanajua pastor. Nikiongea wanawake wakaanza kumhurumia. Ui, mwili yake itanuka. Nani? Mimi. I am very powerful in Jesus' name. Ui, ataishi. Ui, hana chochote. Ui, ui. I'm out of that nonsense. When I say we enter, we must enter. With the money or without, I must enter in Jesus' name. Acha Yesu makofi mazuri. Sikia vile nasema. Matthew
Matthew chapter 2 verse 16 to 18.
2 verse.
Matthew chapter 2 verse 16 to 18.
Good.
Ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana.
Nimesoma. Sorry. Uko Matthew chapter verse what?
16.
Ah. Achana na hiyo. Soma Matthew chapter 26 verse 3 to 4. Ulisoma hiyo? Not Matthew, Luke 24 verse 1 to 6. 24? Verse 1 to 6. Luke 24. Hapo mbele. Sikia hii, sikia hii, sikiza hii. Lakashadarabazia. Radadada. Soma hiyo. We are teaching now. I want to show you demonstration here. I want to show you vile wanaungananga. I want to demonstrate to you vile huwa wanaungana halafu wanashindana na wewe. Look at this. Luke chapter 24 verse 1 to 6. Inasema
Luke chapter 24 verse 1 to 6. Hata siku ya kwanza ya juma
hata siku ya kwanza ya juma kukaanza
kukaanza kupambazuka, walikwenda kaburini.
wale walikuwa na Yesu amekufa. Na unajua Yesu alikuwa anasaidia. Yesu ndiye alifufua Lazaro. Yesu ndiye alipatia watu chakula 5,000. Lakini siku amekufa, wanawake wanasikia vibaya. Lakini aliwakataza wasimuombolezee. Kuna watu masaa yetu ya maombolezo ndio anointing inashuka sana kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Ukitaka kuharibu Joshua, kuharibu kabisa. Ni wakati hapo kwa vita. Anaweza huwa wachawi wengi zaidi. Sema amen. Sikia hii. Hawa watu asubuhi wanaenda. Maandiko yanasema walipofika, endelea, wakaona lile jiwe limetolewa. Watu walio na upako huwa wanafanyiwa mambo yao usiku, wanatolewa shida zao. Asubuhi mkiamka mambo iko sawa. Wale mtaamka kesho mambo iwe sawa kwa jina la Yesu. Wale mtaamka kesho watoto wenu wamalize shule kwa jina la Yesu. Wale mtaamka kesho biashara zenu zipanuke. Wale mnaamka kesho mkute baraka zimeingia kwa jina la Yesu. Those are prophetic. Endelea.
Walikwenda kaburini
Wakaenda kaburini,
wakiyaleta manukato
wakabeba manukato walioyaweka tayari,
walioyaweka tayari, wakalikuta lile jiwe limevingirishwa
wakalikuta lile jiwe likiwa limepingirishwa mbali na kaburi.
mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Yesu.
Wakaingia ndani wasione mwili wa Yesu.
Ikawa walipokuwa wakifadhaika
Ikiwa walipokuwa wanafadhaika kwa ajili ya neno ile, tazama, watu wawili walisimama karibu na wao, walivaa nguo za kumetameta, na wao wakaingiwa na hofu na wakainama, na kifundi wakasema,
kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Na wao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata wao waliwaambia,